Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika suratu Shura tulikuwa tumebakisha aya tatu hivi kama kiporo, tumalizane nazo hizo, alafu tuone kama tunaweza kuanza na suratu Fusilati au itakuwa ni basi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min wara'i hijabin au yursila rasulan fayuhiya biidhnihi ma yasha'u innahu aliyyun hakim. Wakadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim sirati llahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ala ila Allahi tasiru al-umur. Aya ya 53 inafunga suratu Shura. Aya ya 51 ya suratu Shura. Wama kana libasharin, na haijawa stahiki kwa mtu yoyote, haijawa ni haki au stahiki kwa mtu yoyote. Basharin ni nakira, mtu yoyote yule, si haki yake wala hastahiki. An yukallimahu Allahu, kusemeshwa yeye na Mwenyezi Mungu, illa, isipokuwa kwa njia zifuatazo. Kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuzungumza na mtu yoyote akitaka, lakini kwa njia zifuatazo. Hizi ndio Mwenyezi Mungu anaweza kuzungumza na mtu kwa utaratibu aliojiwekea yeye mwenyewe, na sio mtu kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kuzungumza na mtu. Hakuna mtu anaweza kujipa wahi kwa utashi wake mwenyewe au akasema namtafuta Mungu azungumze na mimi. Hilo halipo. Mungu katuumba, akitaka kusema na sisi ndo atasema na sisi kwa namna anayoitaka yeye, sio sisi tutake kusema na Mungu. Na hili ndio tatizo kubwa la wana wa Israeli katika zama za Nabii Musa. Wana wa Israeli walideka, wakajipa nafasi kama vile wanataka wao waseme na Mungu wanavyotaka wao. Wakiambiwa chinjeni ng'ombe, wasema Musa, hebu kamwambia Mungu ng'ombe gani anayemtaka tumchinje. Kila wanaloambiwa hivi hivi hivi, mpaka wakati wakasema lan nu'mina laka, hatutoamini kwa sababu yako wewe kuja hapa ukatuambia Mungu kasema, Mungu kasema, hatta nara Allah rabbana, mpaka tumuone nara Allah jaharatan, tumuone Mungu ana kwa ana hivi ndio tutaamini. Hii habari za kusema sio Mungu kanituma nini hatutaki sisi. Walikuwa mafedhuli sana. Mwisho ukisoma katika ile Qur'ani utaona wamekuwa mafedhuli sana. Mwenyezi Mungu mpaka atake yeye kusema na sisi, sio sisi tutake kusema naye. Sisi ni waja wake, tunakwenda chini ya amri yake, anavyotaka ndivyo anavyofanya. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Yeye Mungu hahojiwi kwa anachokifanya, na wao hawa binadamu na watu wote wanahojiwa kwa kile wanachokifanya. Mungu ahojiwe na nani? Kuna mkubwa kuliko yeye?
Ndio maana nikasema aya hizi tuzitafutie wakati tuwe tumekaa tumetulia tuli, ndo tunazianza hizi, sio tena unaziunganisha na aya mengine, kichwa kishachoka, maelezo yanakuwa finyu, ufahamu nao unakuwa dhiki. Basi wama kana libashari, na haijawa stahiki au haki kwa mtu yoyote an yukallimahu Allahu, kusemeshwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu kasema bashar, mtu, hakusema linabiyin hapa. Kuna mijadala mirefu sana, sababu kama tunasema manabii wote ni wanaume, mbona mama yake Nabii Musa akapewa wahi? Wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi, tukapeleka wahi kwa mama yake Musa kwamba mnyonyeshe mwanao. Ndio wanakuja wale watu wanaotutia kishindo siku hizi kusema wako manabii wa kike. Mmoja alikutana naye mimi akasema, ni mnakataa nini nabii hawezi kuwa mwanamke? So hiyo katika Qurani tukapeleka wahi kwa mamake Musa. Kwa mamake Musa alikuwa nabii kwa kuwa kapewa wahi. Nikamwambia ukichukua hivyo na nyuki je? Wa auha rabbuka ila nahli, Mola wako alipeleka wahi kwa nyuki. Je, kuna nyuki nabii? Usichukue hivyo. Mwenyezi Mungu akitaka kusema na kiumbe anaweza kusema nacho kwa njia zake. Suala la unabii ni jambo jingine kabisa, kwa sababu unabii ni kupewa jukumu. Wama kana libashari, na haijawa haki ya ustahiki kwa mtu yoyote an yukallimahu Allahu, kusemeshwa na Mwenyezi Mungu, illa wahyan, isipokuwa kwa njia nini? Kwa njia ya wahi. Wale wengine kule, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almauti faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Hujaona ile habari ya watu waliotoka katika miji yao wakiwa maelfu kwa maelfu kwa kuogopa kufa, Mwenyezi Mungu akawaambia kufeni, kisha akawapa tena uhai. Je, wale wote maelfu wamekuwa manabii kwa kuwa Mungu kasema nao kufeni? Haijatosha bado. Unabii ni kitu kikubwa zaidi. Unabii ni majukumu. Illa wahyan, isipokuwa wahi, au min warai hijabin, au nyuma ya pazia. Maana pana kitu alafu tena ndio Mwenyezi Mungu sasa anazungumza na huyo mja nyuma ya pazia, min warai hijabi, kama Nabii Musa alikuwa akisema na Mwenyezi Mungu kwenye Jabal Turi, na kama Mtume sallallahu alayhi kwenye safari ya Miraji imethibitika kasema na Mwenyezi Mungu, lakini min warai hijabin, patakuwa na kizuizi nyuma ya kizuizi, si moja kwa moja. Wahai ni nini? Wahai unakuja, anaweza kusikia sauti, anaweza kupata mawazo. Kwenye sahihi ya Bukhari kaelezea namna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akipata wahi mwanzoni, katika babu badil wahi, lango wa kuanza kwa nini? Kwa wahi. Mfano mzuri ni ile wadhuha alivyoteremshiwa, kwa sababu kuna kipindi wahi ulikatika kwake kwa muda, wengine wanasema ilifika miezi mitatu, mpaka makafiri wakapata hoja kusema kiko wapi? Anasema Mungu anasema naye, mbona kimya? Kuna mpya gani aliotoa? Mbona mpaka sasa hivi kimya? Kakudanganyeni huyu. Mtume akawa yuko kwenye upweke sana. Asubuhi moja hivi kweupe, kakaa peke yake, anasikia katika masikio yake maneno wadhuha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman, mpaka mwisho. Wahi moja kwa moja anaupata. Mtume akachangamka kweli. Na wakati mwingine kitu ukicheleweshewa alafu ukapewa kinakuwa kitamu.
kuliko ukipewa kila siku. Ukiwa unafululiza kila siku kula halua, utaizoea, huyoni tunu. Na ndio maana zamani ukaona watu hawatoki hitimani, kwa sababu halua ilikuwa inapatikana kwenye hitima tu. Uwezo wa kula halua ulikuwa mdogo. Kwa hivyo halua ya hitima ilikuwa tamu kweli. Sote si mpaka watu wa sunna tumelelewa na halua za hitima, tukijiramba mpaka vidole. Na ile halua ya wete ndo kabisa mzee. Kwa hivyo wahi ukikatika kwa miezi mitatu alafu ukaja tena unakuwa mtamu. Wale watu wazima wanajua akisafiri kaka wiki mbili tatu nne hivi, alafu akirudi anamkuta mama watoto mpya, inakuwa kama anakumbuka kama siku ya harusi. Mambo safi yanaanza upya, matamtam mahonda, ukila utakonda. Zamani tukisema vitamtam mahonda ukila utakonda, unakumbuka? Ala kule hali, tunachosema wahi ni mawasiliano ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Huo ndio wahi. Au min warai hijabin, au nyuma ya pazia ndio panakuwa na kitu kama hivi nasogea kwenye mlima aliposogea yeye Nabii Musa, au kwenye pango, au kwenye miti kama ilivyotokea watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albaladil amin. Mwenyezi Mungu kaapia mtini, ambako kwenye mti wa mtini ndio Nabii Isa alipoanza kupata wahi na Nabii Daudi. Mtini na mzaituni, wa turi sinin, na lile bonde la Sinai kwa Nabii Musa. Kwa hivyo ala kuli hali, min warai hijabi panakuwa na kitu. Au yursila rasulan, au njia ya tatu atume mjumbe ambaye anakuwa ni malaika Jibril, anapeleka wahi, ambao Qur'ani kwa asilimia kubwa imetegemea kuletwa Jibril, kwa asilimia kubwa. Kwa hizi zote ni njia za wahi, kwamba wahi wa moja kwa moja au min warai hijabin au yursila rasulan fayuhia, basi huyo mjumbe atapeleka wahi biidhnihi, kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu, ma yashau, anachokitaka kukipeleka. Tunasema baadhi ya maneno najua tukiyazungumza yanaleta uchokozi fulani hivi katika mijadala. Siku hizi elimu za siku hizi ni mijadala mijadala. Lakini mimi siogopi sana, sipendi tu kulumbana, napenda kufundisha. Ukiendekeza malumbano, mwisho unatoka kwenye ile mada ya kufundisha, inakuwa kazi yako radi kujibu. Ile radi kule Umwesa kule Ngurumo, inakuwa kazi yenu kujibizana. Ukitizama katika suratu Maryam kuhusu Bibi Maryam mwenyewe, kasema Mwenyezi Mungu, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabathat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Mwenyezi Mungu kamtumia malaika Bibi Maryam na kasema naye Bibi Maryam. Je, Bibi Maryam alikuwa nabii? Kwa kauli inayokubaliwa na Waislamu wote, ukiondoa wale wanaotaka kuleta maneno mapya, Bibi Maryam hakuwa nabii, lakini sikapelekewa malaika mjumbe na sikampelekea wahi. Tunarudi kule kule, kupata wahi hakuna lazima awe nabii. Ndio maana wengine katika kuzimua zimua tu wasema ilikuwa ilhamu, wanaita hivi. Kwani Bibi Maryam kwenye sura tu Al Imran akuambiwa idh qalatil malaikatu ya Maryamu, malaika waliposema ewe Maryam, sio kasemeshwa na malaika? Kawatuma nani wale malaika? Wamejituma wenyewe. Na kule mama yake Nabii Musa nimekwambieni. Ndio maana aya hizi zina ugumu kweli wakati wa kuzifafanua. Fayuhia, basi atapeleka wahi biidhni, kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu. Huyu malaika hajitumi mwenyewe, anafanya kwa ruhusa nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine malaika huyu anakuja katika umbo la binadamu kabisa. So katika hiyo sura Maryam, fatamathala laha basharan, akajifananisha kwake mtu wa sawa sawa. Qalat, ndio maana Bi Maryam akaogopa, akasema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najikinga kwa Mungu wa rehema dhidi yako, kama wewe ni mcha Mungu usinifanye jambo baya.
Sasa kama angejua kuwa ni malaika angesema maneno hayo? Na maana alikuwa hajui. Lakini na ile hadithi mashuhuri ya bainama nahnu julusun ya Saidna Umar, akaja Jibrili katika umbo la mtu akauliza, akajibiwa mpaka alipondoka. Atadruna man saili? Kaulizwa Umar, atadri man saili, unamjua nani muulizaji? Innahu Jibrilu atakum yuallimukum amra dinikum. Jibrili kaja kufundisheni mambo ya dini, kaja katika umbo la mtu, na yale aliyoleta yote pale mbele za watu na wamemuona. Basi fayuhi bidhni, alete wahi kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu, ma yashau, anachokitaka mwenyewe Mwenyezi Mungu kende kipelekwe. Innahu, hakika ya Mwenyezi Mungu, aliyun, ni wajuu, hakimun, ni mwenye hekima. Wajuu sana Mwenyezi Mungu hashuki mwenyewe akaleta ujumbe, ndio maana ya wajuu. Mtu wa juu hashuki chini. Sasa hii ati Mungu mwenyewe ndo ashuke kwa. Sikiliza Muhammad, waambie watu wasali sala tano. Adhuhuri iwe raka 4, alasiri 4, magharibi nataka 3, lishai nataka 4 na alfajiri nataka 2. Mungu aje aseme na mtume namna hiyo? Yeye Mwenyezi Mungu ni wa daraja la juu, kwa hivyo atatuma tu. Tumefahamiana? Tena hakimun, ana hikma kubwa sana, anafanya mambo kwa hekima, hasukumi sukumi tu mambo, anayaleta kwa mipango. Basi baada ya kusema aya hiyo ambayo inaonekana kama kanuni ya uletaji wa wahi kwa mitume na kuuleta wahi duniani, wakadhalika, basi na namna hiyo hiyo auhaina ilaika, tumeleta wahi kwako Muhammad kwa njia zote hizo, wahyan min warai hijabin au nursila rasulan, njia zote Mwenyezi Mungu hizo kazitumia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ile ya mwanzo kule Iqra, umeona wazi Jibril alivyokwenda akatanda kwenye upeo, kwa wale wanaojua sababu ya Iqra na tumeisema. Wadhuha hii tumekutoleni mfano, umekwenda namna hiyo wahi. Na katika safari ya Miraji imekwenda min warai hijabin vile vile, zote zipo. Kwa hivyo hizi njia zake za kupeleka wahi kwa mitume, na we Muhammad si kioja, si mpya, tumetumia njia hizi hizi kukuletea nini? Wahi. Na kwa hivyo wale wanaokupinga wakitumia vitabu vingine vyote warudi kwenye vitabu vingine wakatizame katika reference kama kuna njia tofauti na hizi za kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa binadamu. Ndio wakadhalika auhaina ilaika. Tena akasema tumeleta wahi kwako ruhan, roho, min amrina, itokayo katika amri, itokayo nayo na amri yetu. Roho hapa ni ule wahi au ile Qur'ani ndio imeitwa roho. Na ndio pale tunaposema kwamba Qur'ani huwezi kuitafsiri kwa maana ya kwanza tu katika kila neno. Ndani ya Qur'ani ruh utaileta kwa maana ya Jibrili, ruhu unaweza kuleta kwa maana ya wahi, ruhu inaweza kwa hii ruhu tu kwa maana roho ya mtu. Sasa itategemea sentence ilivyokwenda. Ndio maana kule tanazzalul malaikatu waruhu fiha, kujiteremsha malaika na roho ndani yake. Sasa pale roho huwezi kuitafsiri Qur'an. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, roho pale huwezi kuitafsiri Qur'an. Sasa ndio yale tunaovutana. Wale wakasema tuitafsiri roho kuwa ni Mungu. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha, hujiteremsha malaika na Mungu naye akashuka pamoja na malaika. Na wakati usema aliyun hakimu, Mwenyezi Mungu kwa daraja la juu na hikma, hajishushi chini, atajishushaje pamoja na malaika? Matusi hayo jamani. Leo kuja rais tu hapa kafatana na askari, wanakuja pamoja, askari mfano FFU wanakagua maandamano, rais naye anatembea, nani anafanya fujo? Utaka huyu rais hajui madaraka yake. Tumefahamiana vizuri hapo? Rais yuko daraja la juu, yeye anatuma na kuagiza. Mwenyezi Mungu ajishushe vipi? Ndio siku moja nikampeleka mtu mmoja, akamwambia ile ya amma ndio inammaliza. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa.
Siku atakaposimama roho na malaika kwa mstari, wao wanasema roho ni Mungu. Haya, atasimama Mungu na malaika kwenye mstari. Akasimama Mungu kwenye mstari wa malaika, hamna adabu nyinyi. Halafu mbele akasema la yatakallamuna, wataufiata wote, hakuna atakayesema illa isipokuwa man adhina lahu rahman, aliyepewa ruhusa na mwingi wa rehma, waqala sawaba, na akasema neno la kupatia. Huyu arrahmanu ni nani? Na yule ruhu kule aliyesimama katika safu nani? Tumefahamiana vizuri hapo? Ni kitu cha kutulia tu, ukaitizama Qurani ilivyokaa, usikurupuke. Ukikurupuka matatizo. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan, na namna hii tumeleta wahi kwako roho ambayo ni Qur'ani. Na Qur'ani imeitwa roho ya imani kwa sababu imani ikiwa haina Qur'ani, kwa sisi Waislamu hiyo imani ni mayiti. Na Qur'ani sasa ndio iliyokuwa roho ya imani yetu sisi. Mambo yote ya kiimani yamo ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo imetajwa kama roho. Hata si Waswahili tusema, mzee bwana alikuwa anampenda yule ndugu yetu roho yake. Tusema roho yake vipi? Maanake anampenda sana, ndo tumemwita roho yake. Haya matumizi tu ya lugha. Halafu maneno ya mbele yako wazi. Ma kunta tadri, ulikuwa hujui wewe Muhammadi, mal kitabu, nini kitabu, wala iman, wala nini imani. Tumekuletea hiyo roho, ndio umejua nini kitabu, umejua nini imani, ambayo bila shaka roho ni wahi, bila shaka ni Qur'an. Na Mtume sallam bila ya Qur'ani asingejua nini imani, kwa sababu alikuwa anatumia akili yake tu kukataa masanamu yanamkera, na inaonekana wazi kuwa akili peke yake haitoshi kukuongoza katika imani ya sawa sawa. Inaweza kukuonesha kwa hili silo, lakini mpaka upate msaada wa Mwenyezi Mungu ndio utaifahamu imani ya sawa sawa. Akili inaweza kukataza jambo, inaweza kukupa kidogo mwanga, lakini haiwezi kukukamilishia imani. Na ndio maana katika dini kuna kutumia akili liko eneo lake, na kuna sehemu lazima usalimu amri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kwa wahi lazima usalimu amri. Siku moja mtu mmoja anasema mimi nishakoga na kwenda zangu kuswali, nitie udhu wa nini? Mwili wote usishapata maji, tena nikatie udhu wa nini? Kweli akili inakataa. Akili inataka ukishakukoga tena usitie udhu. Lakini wapi umeambiwa ukishakukoga usitie udhu? Sasa kwa nini tufuate akili yetu? Kwani udhu kwa ajili ya kuondoa uchafu tu au kwa ajili ya kujitakasa kiroho kwa ajili ya imani? Kwa hivyo kuna wakati unasalimu amri kwa Mwenyezi Mungu. Ukitanguliza sana akili kila mahala, utafika mahala yako mambo yatakupiga chenga. Tumefahamiana? Siku moja mtu mmoja aliuliza, kwa nini sala alfajiri iwe na rakaa mbili, adhuhuri iwe na nne? Kwa nini adhuhuri na alasiri singekuwa na rakaa mbili, alafu alfajiri ikawa na nne au nane hivi? Unaona, anajaribu kutaka kutumia akili yake kuzipanga zile rakaa. Na kwa nini magharibi iwe na tatu halafu isha iwe na nne? Ukitumia akili yako peke yake unaweza kufika mahala ukapata maswali yakakuletea tabu sana. Lakini ukisalimu amri katika mambo ya ibada kwa Mwenyezi Mungu utafika mahala pazuri. Na wakati mwingine Mungu atakupa ilhamu, utajua hikma iliyopo. Wewe unafikiri alfajiri zingefanywa rakaa nne, hizi mbili watu wanachelewa na wanalala na wanaziona dhiki na shida. Zingefanywa nne au nane singekuwa balaa. Ingekuwa sala alfajiri kama tarawehe 12, ingekuwa mashaka. Na yule mtu aliochelewa chelewa akaamka saa 12, so akipata zile mbili basi kishapona, kavuka. Lakini ukaenda mno kwenye akili, unaweza kufika mahala ukapata majibu magumu sana. Ukitaka kujua hikma ya rakaa, kwa nini ziwe kidogo, kwa nini ziwe nyingi, tizama sala ya safari. Kwa nini msafiri karuhusiwa kupunguza? Maana penye mashaka na shida asali kidogo, na penye wasa asali nyingi. Kwa hivyo alfajiri inaonekana inapirika pirika, ndio maana imefanywa sala rakaa zake kidogo.
Ijumaa kwa nini imekuwa mbili? Kwa sababu ina hutuba zima. Idi kwa nini imekuwa mbili? Kwa sababu ina hutuba. Adhuhuri haina hutuba, alasiri haina hutuba. Lakini mpaka utulie sana ndio unaweza kugundua mambo kama haya. Lazima kunta tadri mal kitabu, hukuwa ukijua nini kitabu, wala iman wala nini imani. Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu aliposema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Kwa sababu pale Maka alipozaliwa Mtume sallam, kafika Nabii Ibrahim na Nabii Ismaili pale hawakuwa na kitabu. Na kutoka pale kwa Nabii Ibrahim na Nabii Ismaili hakuja mtume tena kwa karne zaidi ya 10 na mpaka akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa katikati hapakuwa na kitu cha kurudi nyuma kama tegemeo. Ulikuwa hujui nini kitabu wala nini imani. Walakin ja'alnahu nuran, lakini sisi tumeifanya kuwa hii ni nuru. Na hadi bihi, tunaongoza kwa nuru hiyo, man nashau, tunayemtaka, min ibadina, katika waja wetu. Qur'ani hii imekuwa nuru, Uislamu umekuwa nuru, tunamuongoza. Na nuru hapa ni ule mfananisho wa kwamba kiza kinaondoka kwa kuja nini? Nuru. Lakini yale yale nilosema, kila neno linatafsiriwa kwa maana lilipokaa. Ukiifuata hii nuru kwenye Qur'ani unaweza kubabaika. Mwenyewe Mwenyezi Mungu asema Allahu nuru samawati wal ardhi, Mungu kajiita nuru. Halafu hapa nuran imekuwa ni Qur'ani au Uislamu. Na kule laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun, imekujieni kutoka Mwenyezi Mungu nuru na kitabu chenye kubainisha. Pale nuru wafasiri wengi wamesema ni Mtume Muhammad, si Qur'ani, kwa sababu mbele kasema wa kitabu mubin, nuru na kitabu chenye kubainisha. Sasa kitabu chenye kubainisha cha kwa Qur'ani, hii nuru itakuwa nani? Itakuwa nayo Qur'ani? Itakuwa kitu chengine nini? Kitu chengine sasa. Sasa mtume anaitwa nuru, halafu Mungu naye Allahu nuru samawati wal ardhi, na hapa ja'alnahu nuran, hiyo Qur'ani imekuwa nuru. Kwa hivyo lile neno nuru usilikurupuke tu kulitafsiri, tizama limekaa kwenye sentence gani. Kwani sasa hivi usiku baada ya salati chai ukienda nyumbani kwako sema leteni chakula, ikiletwa mikate imepakwa siagi na chai utakasirika? Mchana je, saa 8 mchana mwingine na njaa, leteni chakula, ukikuletea mikate imepakwa siagi na chai utasema nini? Mmesema chakula bwana. Kwani pale usiku tuliposema chakula tukaleta mikate imepakwa siagi na chai, mbona huku kasirika? Ule wakati wa usiku mkate na siagi na chai ndio chakula chake. Hapa mchana chakula kije kitu mwingi umezao kuliko utafunao. Ubwabwa, ugali. Kwa hivyo neno lile lile chakula ukilisema mchana lina kwa muktadha wake limeleta maana nyingine, ukilisema usiku kwa muktadha wake limeleta maana nyingine, na neno lile lile moja. Sasa utatung'ang'aniza vipi kwenye maana moja tu ya neno kila mahala? Tukiwaambia hamjui lugha wanakasirika. Mimi sipendi kuwaambia hawajui lugha, lakini wanaonekana hawajui lugha, sio ya Kiarabu, lugha yoyote duniani hawajui, maana lugha zote zinasemwa hivyo hivyo. Ukienda Usukumani ukasema nataka chakula, Wasukuma wataleta ugali kwa nyama. Ukija huku kwetu watu wa pwani nataka chakula, utaletwa wali au pilau au biriani. Ukenda nchi za Wahindi nataka chakula, utaletewa chapati na mchuzi. Na vyote hivi vinaitwa vyakula kwa muktadha wa tamaduni za watu. Tumevamiana? Watu wanaokaa pwani pwani ukisema hebu katafuteni kitoweo, watakwenda kuleta nini? Samaki au vitu vya baharini. Lakini watu wanaokaa juu mabara huko, leteni kitoweo, watakwenda kuleta nyama. Neno kitoweo limeamuliwa kwa muktadha wa tamaduni zilizopo. Usilazimishe maana moja ya neno kila mahali. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio ilmu inavyotaka. Vinginevyo unakwenda kichwa mchungwa tu. Ita hizo pesa, ukifika Kenya ukisema nipe pesa, utapewa pesa Tanzania. Ukifika Uganda, ukifika Marekani, si kila mahali utapewa pesa ya pale mahala. Japokuwa inaitwa pesa, lakini kithamani ina matumizi iko tofauti. Muktadha ndio unaoamua. Haya bwana.
Walakin ja'alnahu nura, lakini tumeifanya kuwa ni mwongozo. Nura hapa imekuwa maana yake ni mwongozo. Na hadi bihi, tunaongoza kwa nuru hiyo, man nasha'u min ibadina, tunayemtaka katika waja wetu. Wa innaka, na hakika we Muhammad, latahdi, unaongoza watu ila sirati mustaqim, katika njia iliyonyoka. Wa innaka, na hakika wewe, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi sote tunaofanya kazi yake tunafanya hivyo, tunaongoza watu katika njia iliyonyoka. Sasa anayeongoza watu katika ile njia iliyonyoka ni Mtume au Mungu? Mbona kwenye Fatiha tunasema ihdina siratal mustaqim, tunamuomba Mungu atuongoze njia iliyonyoka. Mbona hapa Mtume wa innaka, na hakika wewe unaongoza watu katika njia iliyonyoka. Na sisi sote tunaofanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaongoza watu katika njia iliyonyoka. Haizuili, huwezi kuzuiliwa kusema Mungu anaongoza watu njia iliyonyoka, Mtume anaongoza watu njia iliyonyoka, watu wanaofanya dawa wanaongoza watu katika njia iliyonyoka, wala kuna tatizo lolote. Kila mahala na muktadha wake. Hapa wa innaka, na hakika wewe, kiafu lilkhitabi, kiafu kia innaka, kiafu wa innaka, na hakika wewe. Nani lilkhitabi? So Mtume ndo anayezungumzwa hapa. Ma kunta, hukuwa wewe, tadiri, ukijua, malkitabu wala liman walakin ja'alnahu nura. Kwa hivyo wa innaka, anaambiwa Mtume, na hakika wewe, la tahdi, kweli unaongoza, ila sirati mustaqim, katika njia iliyonyoka. Na Mungu naye anaongoza hivyo, ihdina siratal, tuongoze njia iliyonyoka. Tuitizame Qurani kwa muktadha wa mambo ilivyozungumza, tusing'ang'anize maana moja kila mahala, tutaleta matatizo. Njia iliyonyooka ni Uislamu, haipindishi mambo. Kilichokuwa cha haramu ni haramu, kilichokuwa cha halali ni halali. Tumefahamiana? Kilichokuwa cha wajibu ni wajibu, kilichokuwa cha sunna ni sunna. Mambo yamenyoka. Wanaweza kutofautiana wanazuoni katika baadhi ya maeneo juu ya kusema hili haramu au ni makruhu au hili ni faradhi au hili sunna muakada, wanaweza wakatofautiana, lakini Mwenyezi Mungu kwa madhumuni yake hana tofauti. Yeye ana moja tu, yeye ana moja tu. Sisi katika ule uelewa wetu ndio tunakuja kutofautiana. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam kakataza kula kila chenye makwaru na midomo pinda, wale ndege wenye mdomo uliokwenda alafu mwisho ukafanyaje? Ukapinda, au makhalibi, yale makucha yaliyopinda hivi. Ziko hadithi kakataza. Sasa hadithi zile wanazuoni wengine wamechukulia kuwa ni haramu kula wanyama wale, wengine wamechukulia ni makruhu, si haramu. Umeona wameanza kupishana. Katika dhehebu la Abu Hanifa kasema si haramu, ni makruhu. Hoja yake nini? Hoja yake kwenye Qurani tena katika sura Al-An'am, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin illa an yakuna maitatan. Au imekuja aya, waambie sikuti katika wahi niliopewa mimi vilivyokuwa haramu kwa mlaji isipokuwa kilichokufa chenyewe, damu yenye kunyuruzika, nyama ya nguruwe au kilichochinjwa min ghairi ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndio haramu. Sasa kama anaambiwa aseme hakuna vya haramu katika wahi wake isipokuwa hivi, tena huyu kunguru atakuwa haramu vipi kumla? Hayumo katika orodha. Mwewe itakuwa haramu vipi kumla, naye hayumo katika orodha. Fisi itakuwa haramu vipi kumla, naye hayumo katika orodha. Simba itakuwa haramu vipi kumla, hayumo katika orodha. Mamba itakuwa haramu vipi kumla, hayumo katika orodha. Chatu itakuwa haramu vipi kumla, hayumo katika orodha. Kima itakuwa haramu vipi kumla, hayumo katika orodha. Walimu wasema ukija kwenye zile hadithi itakuwa labda makruhu, lakini kwa haramu si haramu, kwa sababu haramu ni zile tu. Jamhuri wanasema na wale nao haramu, kwa sababu Mtume anayo nafasi ya kuharamisha. Yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Mtume anawahalalishia vizuri vizuri, na huyo huyo Nabii Ummi anawaharamishia vitu vibaya. Kwa hivyo hivi kaharamisha Mtume, na Mtume na haki ya kuharamisha, vitakuwa haramu. Unaona mijadala wanazuoni hiyo?
Sikupenda kuisema, lakini wakati mwingine dunia imekaa na ubishi, tunavigusia. Ndio inakuja pale pale, sigara haramu makruh, tumbaku haramu makruh. Ayo ayo. Wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, na hakika wewe unaongoza watu katika njia iliyonyo. Lakini kama jambo la sigara na tumbaku kulitetea kuna faida gani? Waliokataza wana msimamo mzuri kuliko wanaotetea. Unaitetea sigara kwa faida nini sasa? Mpaka madaktari wenyewe wanasema sigara ina madhara kwa afya yako. Sasa wewe tena mwanachuoni ukakae useme si haramu makruh, unatetea unatafuta nini? Au unakwenda kutetea tumbaku ugoro, unatetea unatafuta nini? Angalau ingekuwa hii nyama ya kunguru, kwa sababu ni kitoweo, watu wanaweza kuona shida, unaweza kueleweka, unatetea vitoweo. Ukatetea sigara na ugoro, unatetea nini sasa? Sasa mkuta mtu anaweza kujiingiza kwenye mgogoro fulani, anatetea kitu alafu kitafuta anachotafuta yeye katika Uislamu ni nini katika kutetea hilo jambo? Nothing, hamna kitu. Bora hata yule anaotetea kula mwewe. Yule anaweza kuwa watu wanakosa vitoweo, jamani wacheni wale, anaweza kuwa na sababu. Haya sigara sasa watu wanakosa nini wakiacha kuvuta sigara? Wakiacha kunusa tumbaku ugoro wanakosa nini? Ndio maana siku zote mamufti wetu, watu wa fatwa, mashehe wetu wanaojibu maswali kwenye vyombo vya habari watakuwa makini sana wanapojibu maswali. Kitu kama hakina faida kwa umma hakuna haja ya kukitetea, achana nacho. Wale waliokataza ndio bora hapo, kwa sababu hakina maslahi. Lakini kile kitu ambacho unaona kinaweza kuwa na dharura na maslahi ya watu, kwa mfano kasa, kula kasa halali haramu, umekuwa hapo mjadala huo miaka na miaka. Mimi bila shaka watu wanasema kula kasa halali, tukamharamishe kasa mzee, mimi iteo namna ile akhi, tutakosesha mpwago na nini vyakula vizuri vizuri, yule hatuwezi kumharamisha ndugu yangu. Madhali pana njia za upenyo baina alokataza na aloruhusu, wala kuna nasi sarihi iliyoharamisha kula kasa, hatuwezi kukimbilia kwenye haramu, kitoweo cha watu. Kenge meshampiga kenge kwa taarifa yenu. Madina tena mmemla kenge, watu wa Madina wanakula kenge, watu wa Maka hawali kenge. Mtume hakula kenge na Saidina Ali hakula kenge, kwa hivyo Mashia hawali kenge. Lakini hakukataa Mtume sallam kuliwa kenge. Masahaba wengine wakamchapa vizuri na mimi nimemchapa. Tumevamiana, wala hakuwakataza, akasema mimi sijamzoea tu. Na hujazoea kweli, kuna wengine atapweza awali hao. Mimi ukaniambia nisile pweza, una wazimu mimi naacha nyama ya kuku kwa pweza, ukanikataze pweza. Ala, unajua pweza lipo lakini. Kwa hivyo na majibu nayo yatizame Uislamu unafaidika nini ndani ya majibu haya. Tumefahamiana eh? Halafu Mwenyezi Mungu anasema, analeta kitu kinaitwa badal katika nahwu. Innaka latadi ila sirati mustaqimin sirati llahi, ambayo ni njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sirati hii ya pili ndio ile sirati ya mwanzo, sirati mustaqimi sirati llahi, na ndio maana ikaingizwa kisra vile vile sirati kama kule ila sirati mustaqimin, sema kule ni sifa na mausufu zote zina tanwini, siratin mustaqimin sirati llahi. Hapa ni mudhafu wa mudhafu ilayhi, kwa hivyo sirati na kisra moja tu, kwa sababu mudhafi haichukui tanwini. Lakini hayo ni mambo ya nahwu. Hiyo njia iliyonyooka ni ipi? Ni njia ya Mwenyezi Mungu, ndio njia iliyonyooka. Ya shetani haijanyooka, ya binadamu haijanyooka. Iliyonyooka ni ile ya Mwenyezi Mungu alioiweka yeye. Kwa hivyo imetafsiriwa vizuri, siratillahi, njia ya Mwenyezi Mungu aliotuwekea sisi tuipite katika maisha yetu ya dunia, kwenye kumwabudu yeye na kwenye kuishi hapa duniani. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Siratillahi, njia ya Mwenyezi Mungu, alladhi, ambayo Mwenyezi Mungu ambaye lahu ni vyake, ma fi samawati wa ma fil ardi, Vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Na hiyo ndio sababu ya kwamba njia aliyoiweka yeye ndio ya kupitwa, kwa sababu vyote hivi vya ulimwenguni vyake. Sasa unapita njia ya nani tena? Alafu kasema pita hapa, njoo tuanze, tunifuate mimi, pita hapa. Utajitia ufundi useme mimi sitaki njia hiyo, napita huku. Nyumba yako hiyo? Hiyo nyumba si yake yeye. Ndio alosema hapa ndio pa kupita. Sasa unakwenda kupita, ukianguka ukaingia kwenye shimo, ukiteleza, yeye ndo mwenye nyumba, ndo mwenye mji, ndo mwenye kila kitu, kakwambia njia hii hapa, wewe huitaki. Unaupata wapi ufundi na uamuzi? Sasa ikiwa ni vyake Mwenyezi Mungu, lahu ma fi samawati wa ma fil ardhi, ni vyake vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Akasema njia ndo hii hapa, piteni. Tena mnatafuta njia gani nyinyi ya kupita? Upumbavu, ujinga. Ndio maana akasema siratillahi, njia ya Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye lahu ni vyake, ma vilivyomo, fi samawati, katika mbingu, wa ma na vilivyomo, fil ardhi, katika dunia, vyote ni vyake. Piteni njia hiyo unaitaka. Siku zote binadamu tukipita njia asoitaka Mwenyezi Mungu, matatizo yanakuwa kede kede, kem kem, tele yamejazana. Matatizo ya ulimwengu kwa asilimia kubwa ni watu kukataa kufuata kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu. Zozote zile ukiacha kufuata, hata kwenye mwili wako ukaacha kufuata kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu, utapata tatizo. Wewe chukulia mfano tu, juisi unataka kunywa, lazima utie mdomoni. Sasa fanya mabadiliko, mrija uweke puani, alafu fanya hivi, sema hii njia ya Mungu sitaki, nataka angumie, ipeleke kwa pua, uone kitakachotokea. Si kwa sababu umekataa kupita njia ya Mwenyezi Mungu alioiweka. Mwenyezi Mungu kaweka maingiliano ya kingono au ya kimwili yawe kati ya mwanamke na mwanamume. Yakiingia mwanamume kwa mwanamume au mwanamke kwa mwanamke, balaa lake mnaliona. Na hata wewe mwanamke ukienda kusikotakiwa, balaa lake linajulikana. Zile njia alizoziweka Mwenyezi Mungu za maisha ndio zile zile. Ukizikwepa zile unasababisha matatizo. We nani kakwambia moshi utie kichwani? Kwani moshi umewekwa kwa ajili ya kuingia kwenye kichwa? Uko jikoni kwenyewe ukizidi sana mnakwenda kupepea, moshi umezidi hamutaki. Wewe tena unautia kwenye kichwa. Unaupeleka mpaka kichwani. Sasa tatizo si ushalitafuta mwenyewe? Sio njia iliyowekwa hiyo ya maumbile. Tayari ushakuwa na tatizo. Ndio maana wakati mwingine tunasema kuikataza haramu katika Uislamu ni kazi rahisi sana, wala wakati mwingine huhitaji aya. Kama unakwenda kuzungumza na watu kwa vichwa mchungwa tu, zungumza aya ya mambo ya kiakili. Wewe tizama mateja haya yanayotumia madawa kulevya. Mwisho anafika mahala anajidunga sindano, anaitafuta mishipa. Sisi watu wa kawaida ukiambiwa tu hospitali unaumwa umeandikiwa sindano 10, wasema daktari hakuna uwezekano wa kupungua. 10. Umenifahamu? Kwa sababu kudungwa sindano si jambo la kawaida. Mishipa ya mwili inapokea vitu kwa kunywa na kula, vipite kwenye msago, halafu ndio viingie kwenye mishipa. Sasa unaingiziwa moja kwa moja kwenye mishipa, si jambo la kawaida lile, mpaka iwe hakuna budi ndio unakubali kufanya. Yeye inakuwa kila siku ndo kazi yake. Huoni kesha toka katika njia ya maumbile tayari itakuwa na tatizo. Tumefahamiana? Kila kitu kilichokuwa kimekatazwa katika dini kiko nje ya mstari wa maumbile. Kitatumika kama kutakuwa na dharura kubwa kweli kweli, kinaweza katumika. Ipo sehemu zilizoruhusiwa baadhi, wala si yote, lakini haviwezi kufanywa kuwa ni desturi kabisa. Haramu kunywa damu iko wazi yake, kwa sababu damu inafanya kazi wapi katika mwili? Inafanya kazi ndani ya mishipa tu. Hata kwenye huo msago wa chakula inasogea kuleta joto, halafu inarudi inakotakiwa, kwa binadamu, kwa mnyama. Kwa hivyo inaonekana kazi zake nyingine. Sasa ukainywe wewe ya nini? Mbona ukiwa na upungufu wa damu mtu akatolewa lita moja huambiwi basi kazi rahisi, kunywa hii lita moja ya damu itakusaidia. Mambo haya utobolewe, utiwe mrija, daktari anajua. Alafu inapangwa tena ishuke kwa dot.
Ukiingizwa kwa spidi, pressure itakuja juu, utakufa tena au utashindwa ku accommodate. Iende kwa utaratibu wake. Wewe unakwendaje kuinywa sasa? Ya nini? Mbona hunywi petroli? Na ile petroli siku hizo wamegundua ulevi wa kunusa, wananusa ile harufu yake inawaletea nishati. Kwa hivyo mambo yote yakiacha njia ya Mwenyezi Mungu yanaharibika tu kwa vyovyote itakavyokuwa. Tumefahamiana vizuri hapo? Kila kitu kifuate utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu. Siratillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Kwa sababu ni vyake vilivyo ndani ya ardhi, yeye ndio aliochora ramani na mapito, lazima tumfuate anavyotaka yeye. Na ndio tatizo kubwa la dunia, kutaka kuacha njia aliyoitaka Mwenyezi Mungu, wakafuata njia zinazobuniwa na binadamu, na kila siku wanazaa matatizo moja baada ya jingine. Ala ieleweke, ila Allahi tasiru al-umur, kwa Mwenyezi Mungu yanakwenda mambo yote. Yote mambo yanarudi kwa Mwenyezi Mungu, yanakwenda kwake. Kinachomalizika kinakwenda kwake. Kila kitu, ulimwengu wote utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Vyote vinakwenda kwake. Katuachia, katupa muda, tunauona mrefu si hapa. Umri wako unauona mrefu, dunia unaiona kongwe, lakini kwa Mwenyezi Mungu vyote vinarudi kwake. Na ni kitu kidogo sana kwake Mwenyezi Mungu. Vyote vinarudi na mwisho yote atafufua, alafu atasema haya, mlifanya nini? Sisi binadamu, hii dunia inatuadaa, tunaiona kubwa sana hii. Ngoja nikupe mfano mmoja. Ikiwa tuna uwezo wa kumweka sisimizi usawa wa kibla, alafu tukamwambia nenda mpaka ncha ile kule, alafu kutoka pale uende ncha ile kule, kutoka pale uende ncha ile kule, kutoka pale ncha ile kule, kimaliza urudi hapa. Unakadiria atatumia masaa mangapi mpaka arudi hapa? Tunaweza kufika swala alfajiri, sisimizi hajamaliza ruti. Umenifahamu? Lakini ukiambiwa wewe hasa hii dunia kwa sababu ya udogo wetu sisi tunaiona kubwa, kwa sababu sisi ni wadogo sana ndani ya hii dunia. Lakini dunia kwa malaika, kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo sana, kidogo sana. Ndio maana akasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, na hakika siku moja tu kwa Mola wako ni sawa na miaka 1000 mnayohesabu nyinyi, kwake ni sawa na siku. Space and time, physics, speed and space. Kwa Mungu ni kitu kidogo sana ulimwengu. Hata malaika ni kitu kidogo sana ulimwengu kwao. Sisi kwetu ni mkubwa, time unaiona kubwa, kwa sababu tunapima uwezo wetu, hatujui uwezo wa Mwenyezi Mungu ulivyo na uwezo wa viumbe we. Sisi hata tukifananishwa na nyangumi baharini, tukifananishwa na tembo porini, sisi ni vinyangarikata tu. Si yule tembo naye akifanya yake hatumwezi sisi, kwa sababu ni kiumbe mkubwa. Haya, tumemaliza, tuendelee na sura nyingine. Hizo ndio aya ambazo nilitaka zikae peke yake. Sasa tunakuja kuanza Suratu Fussilat, na muda tunao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Fussilat, sura iliyopambanuliwa. Fussilat manake imepambanuliwa. Asili ya kufasili manake ni kutofautisha mambo baina ya kipengele na kipengele, kwa hivyo kupambanua. Sura hii ni Suratu Fussilat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Sirudii kuyasema maneno ya Hamim, tushasema wafasiri wamepita katika maelezo mbalimbali juu ya herufi hizi zilizokatwa katika Qur'an. Tanzilu minar Rahmanir Rahim. Wanasema tanzilun khabarin limubtada'in mahdhuf taqdiruhu hadha tanzilun minar Rahmani arrahim, au mubtada'un wa khabaruhu mahdhufun taqdiru tanzilu minar Rahmani rahim hadha. Ukiweka hadha mwanzo itakuwa tanzilu ni khabari, ukiweka hadha mwisho tanzilu itakuwa mubtada. Uteremsho kutoka kwa mwingi wa rehema mwenye huruma ni huu, au huu ni uteremsho kutoka kwa mwingi wa rehema mwenye huruma. Na mimi napenda hii huu ni uteremsho. Tuanze na ile huu ni Uteremsho. Lugha zote duniani zinayo tabia ya kuondoa neno lililofahamika. Lililofahamika. Kama mmekaa mnamngojea mtu, nani? Pandu, tunamtafuta Pandu. Akitokea mtu mmoja asemi haya Pandu mnayemtafuta huyo hapo kashakuja, sema huyo hapo. Ile huyo hapo ni ufupisho wa maneno kwamba yule Pandu tunayemzungumza tukakaa tunamngojea na tunamtafuta, huyo hapo kashafika. Yote ya nini hayo? Kusema tu huyo hapo. Tumefahamiana? Au umekaa na shida shilingi 1000 hii hapa shekhe. Yani ile shida yako ya shilingi 1000 hii hapa chukua. Hii yote ya nini hayo? Pap, umekata maneno umeleta tu kipande. Na hii ndio inaonesha ubingwa wa kusema na ubingwa wa kuandika. Na Qur'ani ni bingwa wa kusema na bingwa wa kuandika. Lililofahamika hakuna haja ya kulinini, ya kulisema. Kaingia mtu mara moja ghafla anatazama hapa, alafu anafanya hivi. Unamwambia hivi. Akifanya hivi tumbo linansokota, na wewe unamjibu hivyo hivyo. Huko huko ndo unamaliza mambo yako kwa vidole. Kwa sababu ukianza kuuliza nini sijafahamu hivi na hivi maana yake nini, ili tumbo hivi linansokota, atavimwaga pale kwenye kizingiti vitu. Fupisha maneno kama alivyofupisha yeye kwa ishara, na wewe mrudishie hivyo kwa ishara. Umefahamu vizuri hapo? Ujanja na fasaha ni namna gani unaitumia fursa katika maneno. Qur'ani bingwa sana wa kusema, na mtu anayejua Qur'ani na yeye anarithi ubingwa wa kusema kutokana na hii Qur'ani. Qur'ani inakufundisha namna gani uzungumze. Tanzilu minar rahmanir rahim, uteremsho kutoka kwa mwingi wa rehma mwenye huruma. Na hii arrahmanir rahim tumeitafsiri sana tulipokuwa tukitafsiri bismillah kila wakati. Sina haja ya kurudia maelezo yangu niliyoyatoa kwa wale wanaofuatilia darasa zangu. Kitabun, hiki ni kitabu, hadha kitabun, tena kafupisha. Na wengine wanasema kitabun ni badali ya tanzil. Tanzilu minar rahmanir rahimi, uteremsho kutoka kwa mwingi wa rehema mwenye huruma, ambao ni nini? Ni kitabu. Maana umeteremshwa halafu umekuwa kitabu. Viko vinavyoteremshwa visiwe kitabu, vinakuwa nyaraka tu, saifa, Sofi Ibrahima wa Musa. Kwa hivyo huu ni uteremsho, tena uteremsho wenyewe ni kitabu. Na kitabu maana yake nini? Kitabu maana yake ni maandiko yenye mwanzo na mwisho na yenye maudhui iliyokamilika, ndio kitabu. Hakiwezi kuitwa kitabu ikiwa ni karatasi tu, haijulikani mwanzo wake nini, mwisho wake nini, wapi. Na ndio ile hoja yetu kusema kuwa Qur'ani ilikusanywa wakati mtume yuko hai, sio kwamba imekusanywa mtume kisha kufa, kwa sababu aya hizi zinateremka mtume yupo. Kama ingekuwa haijakusanywa yuko hai, kingeitwaje kitabu? Wangeuliza kiko wapi kitabu chenyewe? Na Mtume salam kabla hajafa, hutuba yake ya mwisho aliyotoa sema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, na acha kwenu vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea milele baada yangu. Kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wangu. Wangemuuliza masahaba kiko wapi kama ingekuwa hakipo? Hii wako baadhi ya masheikh wa Kiislamu wanatetea hoja ya kusema mpaka mtume kafa, Qurani nyingine ilikuwa kwenye mbao, nyingine ilikuwa kwenye pango, nyingine ilikuwa kwenye nini, ngozi ilikuwa zishaanza kuliwa na wadudu, nyingine nyie du, mashaka makubwa. Siku moja tulikaa kwenye semina, kuna mmoja akaleta hayo, nikamwambia tena baada ya leo baada ya leo iwe mwanzo na mwisho. Unataka njoo tukae kitako tuzungumze vizuri. Tuzungumze vizuri. Kitabu kimekuwepo tayari, tumekafa, kitabu kiko tayari.
Watu wanasali, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali sala ya usiku, watu wamesali zile tahajudi na tarawehe kabla ya kusaliwa jamaa, kila mmoja, watu wakisalisha vichungu kwa vichungu msikitini kwa majuzuu na majuzuu. Wamepatikana kina Ubay bin Kabi waliohifadhi Qurani yote. Kaihifadhi yote vipi na haijawa kitabu? Mpaka Mtume salama akawatuma watu waende wakafundisha Qurani, wakauliwa. Akakasirika, akafanya kunuti kwa sababu wahifadhi Qurani wameuliwa. Walikuwa wamehifadhi nini? Vipande vipande vilivyosambaratika au kitu gani? Haya bwana, tutaizungumza kila tukifika hoja hii, lakini naitomasa tomasa naibiginya biginya mpaka tufike mahala tuelewane. Kitabu, uteremsho huo ni kitabu, tena fussilat ayatuhu, zimepambanuliwa aya zake. Hazikukaa aya ngumu ngumu hivi, hazifahamiki, hazieleweki, si kweli. Fussilat, zimepambanuliwa. Zinazozungumza sheria zinajulikana, zinazungumza historia ya ulimwengu zinajulikana, zinazungumza historia za manabii zinajulikana, zinazungumza mawaidha zinajulikana, zinazungumza desturi na adabu za maisha zinajulikana. Fussilat ayatu, zimepambanuliwa aya zake, zinafahamika, ziko wazi, safi. Na masahaba wasipofahamu wanakwenda kuuliza. Nitakupeni mfano mmoja tu kwenye ile hadithi, wakulu washrabu, aya inasema ya Suratul Baqara, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytu al-abyadu minal khayti al-aswadi minal fajr, na kuleni na mnywe mpaka utakapobainika kwenu uchaaza mweupe kutoka na uchaaza mweusi wa alfajiri, au utepe mweupe kutoka na utepe mweusi wa alfajiri. Baadhi ya masahaba ambao walikuwa si wenye fasaha ya kutosha katika lugha hawakufahamu. Mmoja akachukua uzi mweusi na mweupe, akakaa anatazama hivi kizani, utakaobainika upi? Hakuweza kujua. Akarudi akaambiwa, au kusudi uzi khaitu hapa si uzi, ni ule upeo upande ule wa mashariki linakotaka kuchomoza nini jua, ndo unaitwa uchaaza ule. Umenifahamu? Sasa ikiwa alfajiri inaingia, nyota zinaanza kupotea upande wa mashariki, kwa sababu jua linapiga hodi, na jua likipiga hodi nyota zinaanza kupotea. Kwa hivyo kama sehemu yenye uwanda sawa sawa, ukitazama upande wa mashariki utaona nyota chini zimepungua, alfajiri imeshaanza kunini kuingia. Na upande wa magharibi nyota ziko nyingi, kwa sababu jua bado halijatokeza. Ile ndio khaitul abyadhu min alkhaytil aswadi min alfajr. Ndio ule utani wa kule kwetu Pemba. Siku moja mwezi Ramadhani, baada ya sala alfajiri, mtu mmoja akatoka na jembe anakwenda kulima. Jamaa akamuona, akarudi ndani, akaenda akamkuta anapiga jembe kweli kweli. Akaambia, bala hau kumfunga, lakini weye Ramadhani asubuhi unachezea jembe namna hiyo kumfunga? Akasema ninafunga ela nalila na uchaaza, yani nimefunga lakini lile daku nimelila kweupe, kwa hivyo na shibe nyingi sasa nalila na uchaaza, yani nimelila kweupe. Umemuongo akufunga mkongwe kunlila na uchaaza balau make kala asubuhi anakwenda kutoa shibe. Lakini ni utani eh? Uache kama ulivyo. Haya, ala kula hali, fussilat ayatu, zimepambanuliwa aya zake, zifahamike vizuri ili watu wazielewe sheria inasema nini, taishi Mwenyezi Mungu anataka kitu gani. Tena Qur'anan Arabiyan, kisomo cha Kiarabu. Qur'anan kisomo, huku keshaita kitabun maandishi, huku Qur'anan kisomo, kwa sababu Qur'ani imeandikwa na inasomwa. Ukizingatia kusoma kinaitwa kisomo, ukizingatia maandishi kinaitwa maandiko. Ndio kile kile kitu kimoja, inategemea unavyolizingatia. Ukizingatia kuwa umemuoa atakuwa mkeo, ukizingatia jinsia atakuwa mwanamke. Ndio maana kikuzi mwanamke we bwana, usemi mke wangu, kwa sababu pale umezingatia jinsia unamuita mwanamke.
Lakini akikufurahisha, mke wangu leo umepika vizuri, utamwita mke wangu. Ndio yule yule, mara umemwita mwanamke wewe, mara umemwita mke wangu, lakini ndio huyo mmoja. Inategemea unazingatia nini katika kusema. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo kitabun ukizingatia maandishi, Qur'anan ukizingatia kusoma, lakini ndio kile kile kimoja. Qur'anan Arabiyan, kisomo cha Kiarabu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasisitiza sana kusema Qur'anan Arabiyan, kisomo cha Kiarabu. Utaifahamu, lakini kuipata hasa ile dhati yake lazima uwe nacho kile chenyewe. Umenifahamu? Ndio maana kwenye tafsiri kuna mtu anayetafsiri Qur'ani anakwenda vizuri, kuna mwingine anabahatisha bahatisha tu. Hata hao wenye kujua Kiarabu kuna wakati wanakwama, kwa sababu Kiarabu cha Qur'ani nacho ni kizito, strong. Kwa hivyo lazima ujue Kiarabu. Na hapa ndio umuhimu wa kujua lugha ya Kiarabu kwa ajili ya kuifahamu Qur'ani moja kwa moja. Iseme na wewe moja moja kwa moja, direct. Sasa unaweza kumkuta mtu anapiga kelele sana, lakini yeye kumbe anategemea tafsiri ya Qur'ani ya Kiingereza, tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili, lakini ile moja kwa moja akisoma kuifahamu hivi haipati. Arabia. Na kishakuwa ni ya Kiarabu, basi na fani za lugha ya Kiarabu, fasaha zote zitakuwa muhimu kwa ajili ya kuifahamu nini? Qur'an. Kwa hivyo nahau, sarfu, balagha zote zitakuwa ni fani muhimu kwa ajili ya kuifahamu nini? Qur'an, kwa sababu zile ni fani za lugha ya Kiarabu. Tumeelewana? Hasa wamekuja watu leo wanaona nahau haina maana, sarfu haina maana, balagha haina maana, halafu wanataka watu tafsirie Qur'ana na Arabian. Wanaitafsiri vipi? Watakwambia oh, masahaba hawakusoma nahau, hawakusoma sarfu, wala hawakusoma balagha. Ndio, si kwamba wamezisoma, lakini je, si zilikuwemo ndani ya maisha yao? Au maisha yao walikuwa wanasema Kiarabu hakina nahau, hakina sarfu, hakina balagha? Manake fa'il walikuwa wanamtia nasbu badala ya rafu. Kama sisi tunavyosema Kiswahili, sisi tunasema Kiswahili kwa kuzaliwa nacho na kukua nacho, hatujajifunza grama ya Kiswahili, sarufi ya Kiswahili. Lakini anayekuja ambaye si Mswahili ili aseme Kiswahili kama sisi, sio lazima ajifunze. Kwani sisi tumezaliwa Arabuni? Kwani sisi tunasema Kiarabu kwa kuzaliwa nacho? Na huko Arabuni sasa hivi Kiarabu kinachozungumzwa ndo kile kilichoteremkia Qur'ani. Sasa lazima kisomwe basi Kiarabu kwa fani zake ili watu waweze kuitafsiri Qur'ani. Tumefahamiana? Ndio maana huyu Mwarabu naye huko Arabuni sasa hivi anatafsiriwa Qur'ani. Unajiuliza, sasa tena anatafsiriwa Qur'ani vipi? Ndio, kwa sababu Qur'ani ina karne 14. Ushei. Wewe unafikiri Kiarabu kilichotumika karne 14 zilizopita ndio kinachozungumzwa sasa hivi? Kiswahili tu cha karne moja tu iliyopita hakisemwi tena katika maeneo mengi hapa Zanzibar. Cha karne moja tu. Nikikutajia mimi Kiswahili cha karne moja iliyopita, unaweza we mwenyewe kupata tabu sasa hivi ukawa hufahamu ni kitu gani. Ukilea mwana mwema na mwana mui mlele, mwema kimpachenga na mui mpechelele, hujui mja kufaa mja kupa maji mbele. Umefahamu we? Karne ya 19 shairi hili limetungwa. Ukilea mwana mwema na mwana mui mlele, mwema kimpachenga na mui mpechelele, hujui mja kufaa mja kupa maji mbele. Maneno matatu manne unaweza usiyafahamu. Karne moja tu, wala si zamani sana. Je, karne 14 itakuwa vipi? Dar es Salaam pale yalitungwa mashairi katika hii tu miaka 1980 ya kile Kiswahili cha kuvunja vunja cha mtaani kile. Sasa hivi ukiyasoma hakuna mtu anayefahamu. Mshua ni sevungati nikalishiti lile deni, nitakugeno sweti tufikapo maskani, sasa nakitoa poti nipate sosi laini. Umefahamu nini? Miaka 80 tu shairi limetungwa, ilikuwa mpaka kwenye magazeti. Sasa hivi hakitumiki tena pale Dar es Salaam Kiswahili hicho. Lugha zinakuwa na kubadilika. Kwa hivyo huwezi kuzungumza Kiarabu cha Qur'ani sasa hivi sehemu yoyote ya Arabuni. Labda uingie kwenye vyuo vya kidini utasema, na baada ya hivyo wengine watakwambia hapa umesema nini, hapa sema hivi, hapa sema hivi, hapa sema hivi, umeshabadilika. Kwa lazima usome.
Ukijua Kiarabu kilichotumika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna jamaa mmoja alisoma Kiarabu hapa akapata scholarship ya kwenda Misri. Alipofika Misri akapata kusoma Al-Azhar chuoni. Sasa siku akatoka mitaani akapotea, akijui chuo chake kiko wapi. Akaenda akakuta barazani watu wanakunywa kahawa, akasema salamu alaikum. Wa alaikumus salam. Akasema afwan ya jamaa, uridu an as'alakum aina yaqa'u al-Azhar al-Sharif. Basi wakasema sadaqa Allahu al-azim. Wakaona kama kasoma Qur'ani. Walitaka sema ya jamaa basalokum al-Azhar fien, ndio lugha wanaosema wao, ya jamaa basalokum al-Azhar fien. Yakasema afwan ya jamaa, uridu an as'alakum su'alan wahidan ma'dhiratan, aina yaqa'u al-Azhar al-Sharif. Basi wakuongeza sadaqa Allahu al-azim, wakamwona kama anasoma Qur'an, kuonesha kuwa Kiarabu kinachosemwa na Waarabu mitaani hivi sasa sio kile kilichotumika katika matumizi ya Qur'ani na hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo lazima kukisoma Kiarabu fasaha kilichotumiwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa masahaba ili kuweza kufahamu Qur'ani inasema nini. Sio Kiarabu cha kusukuma sukuma cha mitaani. Waarabu wenyewe wanahitaji kutafsiriwa Qur'ani sasa. Qur'anan Arabiyya, kisomo cha lugha ya Kiarabu. Liqaumin ya'lamun, kwa watu wenye kujua mambo. Kwa watu wenye kujua nini? Mambo. Na ndio maana Qur'ani ikikukuta mjinga kabisa inafanya kazi kwanza ya kukutoa ujinga, halafu ndio uweze kuifahamu. Ikikukuta mwerevu inatumia ule ule werevu wako kukufahamisha. Umenifahamu? Lazima iwe unajua jambo ndo utafahamu. Kama hujui jambo unafahamishwa vipi? Kwa hivyo watu wenye kujua mambo ndo wanaweza kufahamishwa. Na kwa hivyo lazima tutengeneze uwerevu wa kujua mambo ili watu waweze kufahamu. Bashiran wa nadhira. Qur'ani hii ni mtoa bishara na mtoa maonyo. Sifa hizi mbili wakati mwingine kwenye Qur'ani zinahusu Qur'ani yenyewe na wakati mwingine zinamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bashiran wa nadhira anakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bashiran wa nadhira inakuwa Qur'ani. Ndio maana nikasema utizame maudhui yanasema nini. Bashiran wa nadhira si sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, ni sifa za hii Qur'ani. Na kuna wakati bashiran wa nadhira zinakuwa sifa za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ni mtoa bishara Qur'ani hii na mtoa maonyo. Bishara kwa wale wanaotenda mema, kuambia watapata pepo na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa pongezi kabisa. Hania bima kuntum ta'maluna, hongereni kwa mlokuwa mkiyafanya. Lakini na maonyo kwa watakaofanya mabaya. Kwa hivyo inafanya kazi mbili, na hiyo ndio kazi kubwa ya mawaidha. Katika mawaidha iwepo bishara na yawepo maonyo. Yasiwepo mawaidha ya kujenga matumaini tu, kuonya hakuna, na yasiwepo mawaidha ya kukatisha tamaa tu, kujenga matumaini hakuna. Nafahamu kuwa binadamu tunatofautiana kitabia. Wengine wazuri katika kutoa bishara kuliko maonyo, na wengine wazuri katika maonyo kuliko bishara. Tunatofautiana. Na mwingine anajaribu kucheza winga zote mbili, kushoto anapiga na kulia anapiga, miguu yote miwili anatumia. Lakini si lazima kupatikana mtu anayeamudu maeneo yote mawili. Lakini ni vizuri kwamba akipatikana anayemudu la kuonya, basi apatikane na mwingine anayemudu la kutoa nini? Bishara. Na ndio maana huwashauri mara nyingi wenzangu kwenye jitimai kwamba tunapopanga wahadhiri wale wa jitimai, tusipange wahadhiri wa namna moja tu, analetwa mkali, akitoka mkali kaingia mkali wa pili, likitoka shoka limeingia rungu, likitoka rungu limeingia panga, likitoka panga angalau imekuja disbisi. Piga kidogo puliza, piga kidogo puliza. Alafu asiletwe tu mtu wa bashasha tu, akitoka huyo tena kaingia wa bashasha, akitoka huyo wa bashasha, akitoka Huku na huku na huku. Kuna watu hulka zao hata akieleza adhabu za kaburi za moto, basi huko kaburini kuna shujaa al-aqra, si mchezo. Ana meno hayo.
Wewe shujaa ul akhira unacheka. Alafu na kuna mwingine hata akieleza mambo ya peponi, peponi kuna mahurul aini, si mchezo, sio wa kavirondo wa hapa duniani. Kwani mgomvi? Tueleze mambo ya peponi atuvutie. Lakini ana mahasira mpaka kwenye pepo, na yule ana utani na vichekesho mpaka kwenye moto. Tuko hivyo, tunatofautiana kitabia. Tumefahamiana? Kwa hivyo mtuchukue kama tulivyo. Mashehe wengine wako namna hii, wengine wako namna ile, lakini ukamilifu wa mambo, penye ukali pawe na ukali, na penye upole pawe pana nini? Pana upole. Sasa Qur'ani ina yote, bashiran wana nadhira. Kuna sehemu inaleta matumaini, kuna sehemu inatisha, kuna sehemu inatoa bishara na kuna sehemu inaonya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa akifanya yote hayo, na wanazuoni watakuwa wafanya yote kwa kadri ya uwezo waliopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Fa'arada aktharuhum, basi wakapuuza wengi wao maonyo hayo, bishara hizo, wengi wao wakazipuuza. Hii inaonesha wazi kuwa katika kazi ya dawa wanaopatikana wanakuwa kidogo kuliko wanaokosekana. Inakuwa kama bahari. Ukienda baharini unachokivua ni kidogo kwa kweli ukilinganisha na kile ulichokiacha mle baharini. Wewe hata ukiona mtu kajaza jahazi nzima madagaa, basi ujue hayo aliyoyaacha huko baharini itakuwa mara 10 ya kile alichokuja nacho. Ndio ilivyo siku zote. Sasa kazi ya dawa ndio hii. Wengi tunawakosa, wachache tunawapata. Lakini sasa ndio maana yake tufanye nini? Tusikate tamaa, ndio kazi ya dawa ilivyo. Aktharuhum fahum la yasmauna, wengi wao basi hawasikii jambo. Tuweke alama hapa. Waqalu qulubuna ghulfun, itatupeleka mbali zaidi kidogo kwa maelezo. Na leo tulimalizia kiporo cha sura iliyopita na tumeangalau tumeigusa sura hii kwa aya hizi za mwanzo kabisa, 1, 2, 3, 4. Natoa fursa maswali moja, mawili hivi matatu, halafu tusali. Bismillah. Naam Sheikh. Wa alaikumus salam. Kutafuta jinsia ya watoto sikosa. Sikosa, wanazuoni wameizungumza kwamba ipo hiyo na wamezitaja njia za zamani, utumie ubavu gani, utumie ubavu gani, Exleta ukanyage wapi zaidi? Huko unitafute kwa faragha mzee, Kwa hapa hadharani siwezi kumwaga taaluma zote hizo. Lakini ikiwa mtu anapata watoto wa jinsia moja tu, alafu akataka apate na jinsia nyingine, na ukawepo ushauri wa kisayansi wa kuzitafuta ambao haukupelekei kufanya jambo lolote la haramu, hakuna tatizo lolote katika dini ya Kiislamu kukubaliana na njia hizo. Hakuna tatizo. Kama ni time, kama ni mikao, kama ni matumizi ya vyakula, herbal medicine, hizi medical, hizi madawa na nini, si jambo zuri sana. Lakini kama ni miti, vyakula na nini kutumia, bado halijawa tatizo lolote. Huo ni ushauri unakwenda. Lakini tunachosema kipengele cha kupandikiza mbegu kutoka kwa mtu mwingine, hili nimelizungumza kwenye mtandao wa Al-Fatah TV online. Hili Uislamu una reservation zake, una comment zake. Kwa sababu sasa hivi Ulaya imefika mahala watu wako huru sana. Anaweza kuja mtu akasema, Sheikh Msabah, nimekugundua wewe una uhodari fulani watu wengi hawana, mjanja kweli wa kusema. Natamani kipaji hichi akipate mwanangu, naomba nichukue mbegu yako nikaitie kwa mke wangu. Huyo mtoto atakuwa wangu mimi, si wako, lakini mbegu nimechukua kwako. Washafika huko. Wanatufanya kama wanyama sasa. Zamani wazungu kabla hawajafika hapa, anakwambia twende ukalale na mke wangu hasa, tena leo ataweza kabeba mimba kung'uta. Nataka mbegu hiyo. Kinachotokea niachie mwenyewe. Siku hizi tena wamefika, wanaweza wakachukua mbegu wakaenda kuingiza. Haya hatuyakubali katika dini ya Kiislamu. Ile ya mwanzo ni zinaa moja kwa moja kwenda kukunguta. Hii ya pili ya kuchukua mbegu si zinaa, lakini inakataliwa kwa sababu nayo ni matokeo ya zinaa. Kwa sababu ungezini naye lingetokea hili hili. Hapa hukuzini tu, lakini imechukuliwa mbegu ikaingizwa. Hayo ni matokeo ya zinaa, na matokeo ya zinaa yatafananishwa na hukumu ya nini? Ya zinaa. Hatukubali. Lakini ikiwa mbegu inayochukuliwa ni ya mume akaingiziwa nani? Mke, ni haki yake na ni halali yake, hili tunalikubali. Lakini ya mtu mwingine hatukubali. Sasa hivi wamefika mahala pabaya wazungu. Mwanamke anamwambia babake, "Daddy, I miss you, I love you.
I need your sperm. Babangu nakupenda nakumisi, nataka mbegu yako ingie tumboni mwangu. Babake mzazi. Huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa nani? Mjukuu au atakuwa mtoto? Anakuwa vipi? Wamefika mahala wanafanya mambo ya ajabu ajabu katika maisha yao. Kwa hiyo tunasema ukipita uhalali hapo katikati hakuna tatizo, ukipita uharamu itakuwa haifai. Wallahu a'lam. Naam. Basi hamfanyi kazi siku zote nyie bwana, ndio mnavyonikera mimi, na mimi nakurejesheni kwenu tena mpaka mshindwe. Ehe. Wa salam. Mada hii ya majaliwa ni mada ngumu kidogo, lakini niliwahi kuwa na mhadhara mie wa Waislamu na itikadi ya majaliwa, na makundi yamezuka matatu duniani katika swala hili ndani ya Uislamu wenyewe. Kuna kundi linasema Mwenyezi Mungu ndo anaojalia kila kitu. Kwa hivyo ukiwa baradhuli kakujalia Mungu, ukiwa basha kakujalia Mwenyezi Mungu. Kama ilivyokuwa ukiwa tajiri kakujalia Mwenyezi Mungu, ukiwa maskini kakujalia Mwenyezi Mungu, ukiwa mfupi kakujalia Mwenyezi Mungu, ukiwa mrefu, ukiwa mnene, ukiwa mwembamba unamtupia Mungu majaliwa. Kwa hivyo unajiachia kwenye kadari. Na ndio mmoja akasema mimi duniani najiona kama nyoya na peperuka ngangani, upepo unanipeleka kokote, mimi najiachia tu. Hiyo itikadi ya kwanza. Kuna itikadi nasema Mungu hafanyi lolote, kila kitu tunafanya sisi. Ye kanatumbulia macho tu. Ala, hii mbona unafanya hivi? Do, wamezidi. Umenifahamu? Ile kuna nyingine. Hizi itikadi hizi mbili zina mashaka sana. Itikadi ya wastani ni ile ya kusema yako mambo Mwenyezi Mungu anayaamua yeye na yako mambo katuachia sisi tuamue. Hatatuhukumu kwa lile aliloliamua yeye, atatuhukumu kwa lile ambalo tumeliamua sisi. Sisi tukifanya uamuzi mbaya tutahukumiwa kwa uamuzi wetu, na tukifanya uamuzi mzuri tutalipwa kwa uamuzi wetu. Hasa haizuii kusema haliwi jambo bila Mungu kutaka, kwa sababu hata huo uamuzi wa wewe kuamua jambo zuri kakupa nani? Yeye atakulipa kwa uamuzi wako, lakini hakulipi kwa kukupa uamuzi, kwa sababu uamuzi kakupa wewe, na aliyeamua vibaya akampa uamuzi vile vile. Lakini atahukumu kwa yule aliyeamua vizuri, kwa nini uamuzi ule katumia vizuri na yule kwa nini katumia vibaya. Na kwa hivyo kila akisema yahdi man yashau wa yudhillu man yashau, maana yake ni kwamba kwa kutoa ule uamuzi, lakini si katika lile jambo ambalo wameamua wenyewe. Umenifahamu? Kwa hivyo lile ambalo ameamua mwenyewe ndio ile fa imma shakir, imma shakiran wa imma kafura. Kuna kipengele cha uamuzi wako mwenyewe na kuna kipengele ambacho si cha uamuzi wako mwenyewe. Kwa mfano, aliwahi kusema mtu mmoja, si Muislamu, lakini kasema maneno ya hikma sana, anaitwa Jawaharlal Nehru. Alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa serikali ya India. Jawaharlal Nehru alisema hivi, maisha ya dunia ni kama mchezo wa karata. Binadamu hana uamuzi juu ya karata anazopewa, lakini ana uamuzi juu ya karata anazozicheza. Nisikilize maneno mazito sana. Maisha ya dunia ni kama mchezo wa karata. Zinachangwa zile cha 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 cha, unapewa zako kama tatu kwa 60 au 4 chanis. Wewe huwezi kuamua nipate trufu, nipate garasha, si nipate nini. Huna uamuzi juu ya karata unazopewa. Ukishakupewa utacheza ipi? Huu ni uamuzi wako. Umeumbwa Mwafrika, hukuamua wewe. Umezaliwa ni wala, hukuamua wewe. Umekuwa wakati mwingine achimene ngule, ukimeza chale, ukisema chale, hukuamua wewe. Umekuwa na sura hiyo, hukuamua wewe. Umekuwa mwanamume unauninginiza na kusimamisha, hukuamua wewe. Lakini je, baada ya kuwa hivi utafanya nini? Mungu atakujadili kwa nini ulikuwa Mmakonde, kwa nini ulikuwa Mwarabu, kwa nini ulikuwa Muhindi? Hilo hajadili. Kwa nini ulizaliwa Afrika? Halijadili. Kwa nini ulikuwa mwanamume? Halijadiliwi. Umenifahamu vizuri hapo? Kwa hivyo ile yashau ni ile mashia ama ya jumla anayotaka Mwenyezi Mungu, lakini uamuzi wa kila kipengele ni wako mwenyewe, kwa sababu kakupa khiari. Atakujadili kwa ile khiari yenyewe, lakini yale maamuzi ya ujumla hawezi kukujadili. Kama alivyoiweka hewa ya oksijeni humu, kaiweka. Kwa hivyo hatujadili kwa nini oksijeni imekuwepo au haipo, lakini ukiamua kubana pua ukasema mimi siivuti sasa mpaka ukafa, nani kaamua kufa wewe? Ni wewe mwenyewe kwa kujua. Lakini alokupa uwezo wa kuziba pua nani? Vidole hivi. Sasa atakwambia Na kuhukumu kwa nini nimekupa vidole? Na kuhukumu kwa nini ulibana pua? Umeelewa vizuri hapo? Pale ulipofanya wewe kwa uamuzi wako ndio unapojadiliwa. Sio pale ulipofanya wewe kwa maumbile uliopewa, pale sio panapojadiliwa, ule uamuzi wako mwenyewe. Kwa nini uliamua kufanya hivi wakati kulikuwa kuna uwezekano wa kuamua kufanya vinginevyo? Mfano wa mwisho ni mtihani unapokuja kwenye pepa. Liko swali pale, alafu kuna majibu matatu. Chagua jibu lililo sahihi. Kwani mwalimu kaeka majibu yote sahihi pale? Moja sahihi, mawili ni kosa. Sasa hii mwalimu anataka ufeli, anataka upasi. Ha? Hasa ukifeli utalaumu mwalimu kaweka majibu mengine sio. Lakini ukipasi utajipongeza wewe kwa kuchagua jibu lilokuwa ndilo. Ukifeli wala humlaumu mwalimu kwa kuweka majibu mengine sio, kwa sababu ndo mtihani. Nimejaribu kueleza kwa kiasi iweze kufahamika tu. Swali jingine kama lipo.
Niongeza maelezo kwa ungwana, niongeza maelezo kama kunisaidia. Mwenyezi Mungu amewataka watu wote wamwabudu.
Ndio.
Hakuna mtu kusema kama mimi sikujaliwa, sababu wote Mwenyezi Mungu kawaamrisha wamwabudu.
Ndio. Ndio.
Sasa usipomwabudu maana yake umepinga amri ya Mwenyezi Mungu.
Hujatekeleza amri na uwezo wa kuabudu umepewa, na ndio maana mwenda wazimu hatahukumiwa katika hilo kwa sababu hakupewa uwezo wa kuabudu. Na mti hautahukumiwa katika hilo kwa sababu hujapewa uwezo wa kuabudu. Wala wanyama hawatahukumiwa katika hilo kwa sababu hakupewa uwezo wa kuabudu. Kwa hivyo utajadiliwa kwa uwezo uliopewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.